Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa LUHALALA TV, leo tunakuangazia habari moto moto kutoka hapa LUHALALA TV. Kipindi hewani ni Yajue. Yajue ni kipindi ambacho kinaruka kupitia chaneli yetu bomba kabisa cha LUHALALA TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Yajue. Leo tutakwenda kuangazia fursa za ujasiriamali. Nami leo niko hapa na mgeni wetu mpambaji nguli wa mapambo ya aina yoyote. Ukihitaji kupamba basi lazima uwaone huyu mwamba hapo, atakwenda kujitambulisha majina yake, tutakwenda kumjua then tutakwenda kujua kila anachokifanya. Na kusitu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Hakikisha unashusha comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Na lakini ukihitaji oda ya aina yoyote, basi unaweza ukapiga simu hizo ziko chini ya skrini yako hapo, basi utakuwa umempata na utapata huduma ya upambaji. E bwana, mambo vipi?
Ah, safi kabisa, kazi zinaenda.
Salama.
Ndio.
Okay, tumekutembelea,
Sawa, karibuni sana. Karibuni.
asante. Kwanza watazamaji wengi wanahitaji kujua kwanza, na nzuri zaidi wangeanza kukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Hans Mlagizi na pia ndo majina ninayotumia hata kwenye mitandao ya kijamii, Hans Mlagizi, utanipata huko kwa jina hizo.
Okay, ni vizuri zaidi. Umekuwa ukivuma, unavuma kama upepo. Mpambaji nguli hapa Igunga umekichafua sana. Una uzoefu gani katika kazi hii?
Tuna kuvuma sio sana, ingawa tunashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kukinukisha, lakini uzoefu, kwa maana ya uzoefu kwa sasa labda tunaweza kusema tuna muda mrefu, uzoefu tunao wa kutosha kwenye hii swala tasnia hii nzima ya entertainment wanaita, kwa maana ya kwamba burudani kwa ujumla, kwamba ukiwa na sherehe, mahafali au tukio lolote lile ambalo linahitaji watu kukusanyika, sisi tuna plani jinsi litakavyokuwa, kwa maana ya kwamba mapambo, muziki, viti, MC pamoja na vingine vingi ambavyo vinahusika kwenye swala zima la kuburudisha watu kwa maana ya sherehe.
Na mimi Jabir Suleiman Saidi wa hapa hapa LUHALALA TV. Okay, ulianza kazi lini?
Kazi kama kazi, kwanza tulianza mwaka 2018, 2018 mwishoni kama 2019 tufanye.
2019.
Manake hapo kabla ya hapo tulikuwa ni mafunzo kwanza, baada ya mafunzo tukaiva ndo tukaingia rasmi sasa kazini.
Okay, una takriban kama miaka 6 mpaka 7 hivi toka umeanza kazi.
Yeah.
Zipi changamoto ambazo ulikumbana nazo wakati unaanza hii kazi?
Changamoto kama changamoto, changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi, lakini kubwa kwa kipindi kile wakati tunaanza ilikuwa ni kutafuta ushawishi au imani kwa watu, kwamba mpaka ifike hatua mtu akakuamini kwamba unaweza, inahitaji utumie nguvu kidogo tofauti na nani. Lakini pia changamoto nyingine, sisi tulianza kama sisi, hakuna kwamba hatukushikwa mkono wala nini. Kwa hiyo low capital ilikuwa pia ni changamoto ambayo ilitufanya tukachelewa kufika hapa tulipofika au tunapoenda. Lakini zingine ni changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza kuvumilika na zinasofika ambazo tunazipitia kila siku kama maisha tu.
Okay. Ulianza na mtaji kiasi gani wakati unaanza hii kazi, ambao ulikuwa ni mtaji ambao ukanunua hiki ukanunua kile ukanunua? Unajua mapambo yanabadilika kila siku, na hususan sisi tumezoea kukuona leo unapamba hivi, kesho tunaona kwenye tukio jingine umepamba hivi. Anza na mtaji kiasi gani mpaka wakafikia watu wamekuamini kwa kiwango kikubwa, wanapokea watu kwa kiwango kikubwa namna hii?
Sasa hapo kwenye upande wa mtaji naona labda kwa ufupi sana mapambo yana gharama. Lakini kusema kuyakamilisha kwa kusema kwamba labda nitaandaa kiasi fulani ili niyakamilishe, huo unakuwa ni uongo. Mapambo yana gharama yake ambavyo kama nilivyoongea mwanzo, sisi tumeanza kwa kutumia tukiwa tuna low capital. Sawa, kwa hiyo tulikuwa tunaungaunga vitu, tunaungaunga mambo yanaenda hivyo.
Okay.
Tukisema hivyo labda inaweza kawa watu wananielewa kwamba tulianza na low capital ya kawaida sana.
Kwamba ndio maana nikasema mwanzo kitu kikubwa kingine kilichokuwa ni changamoto ilikuwa ni kutengeneza ushawishi kwa mtu. Tulishindwaje kutengeneza ushawishi kwa mtu? Kwa sababu tulikuwa tuna low capital. Kwa tulianza na kiasi kidogo sana ambacho ni cha kawaida tu kabisa kwa ajili ya kuanza na kununua vitambaa, maua, mtaa, vitu vidogo vidogo hivyo hivyo, jaa na blesi, tunaenda tunaongeza siku hadi siku.
Okay. Swali la kizushi. Vijana wanaweza wakaitegemea kazi hii kama ajira na yani kama ajira rasmi?
Mapambo ni biashara, mapambo ni biashara brother. Kwa hiyo unaona kuna watu ambao ni wakubwa sana ambapo wanaongoza wanaendesha shughuli zao kwa ajili ya mapambo tu peke yake, kwa sababu mji wetu tu bado haujaendelea, lakini nahisi labda tunavyoenda, kadiri tunavyozidi kwenda, mambo yanazidi kubadilika, watu wanazidi kupata elimu juu ya biashara hii, juu ya faida na hasara pia ambazo zipo kwenye hii biashara. Lakini kiuhalisia mtu anao mapambo, biashara ya mapambo inao uwezo wa kuendesha maisha ya mtu. Kwa hiyo kama ina uwezo wa kuendesha maisha ya mtu, kwa nini mtu asiitegemee?
Na unawapataje wateja wako? Wanakupigia simu aidha wanakufuata pale ulipo?
Sasa kuhusu kupatikana kwa wateja, zipo njia nyingi ambazo zimetumika kama kukutana mimi na wateja wangu. Kwa mfano, kuna njia kama hiyo mtandaoni, mtu anaona jinsi tumeposti kazi zetu, anapenda, anachukua mawasiliano yetu. Lakini kitu kingine labda pia mtu anaona, anatuona, anatushuhudia tukiwa tupo kwenye tukio, anashuhudia tunachokifanya, anaona kazi yetu live, anapenda, tunawasiliana. Lakini pia njia nyingine, watu tunaunganishwa na watu ambao tumeshafanya nao kazi, ambao watu wameshatuamini, wanatuconnect nao, tunafanya kazi.
Okay. Ujumbe wako kwa vijana ni upi?
Ujumbe kwa vijana, vijana kama vijana, kupambania ndoto zetu kwa njia zozote zinazowezekana, aidha ni halali ama haramu, mradi tu tufanikie tunapotaka kufika.
Yes, mwisho kabisa watazamaji wengi wanapenda kufahamu watakupata vipi na huenda wanavutiwa pengine kujifundisha na wao wawe kama wewe, waweze kunufaika kama wewe, lakini pia waweze kuungana pia na wewe. Endapo ikatokea vijana wanahitaji kuungana na wewe, unachukua vijana aidha wewe shehena imeshatosha mzigo wake?
Kama kijana anakuja kwa lengo la kwamba anataka kumfundisha, sisi hatuna uchoyo, tutamwelekeza. Kama kumfundisha anahitaji kujifunza hii tasnia ya mapambo, tutamfundisha, hatuna shida yote sisi.
Wanakupataje kwa namba za simu ili watazamaji waweze kukupigia simu, labda pengine watu wanaweza wakahitaji watu wapambe, labda ikatokea sasa hizi posta mnazoposti nyinyi kama nyinyi, labda mteja ametokea yuko Tabora, yuko Uyui, yuko Sikonge, yuko Dar es Salaam, yuko Morogoro, unamfikiaje huyu mteja?
Kwanza kama nilivyotangulia kusema kwamba kwenye swala la mawasiliano, mawasiliano yamerahisisha sana kazi. Tumeshafanya kazi nje ya mkoa, mbali na hapa, nje ya wilaya tumezifanya nyingi sana, lakini mtu anayehitaji kutupata sisi labda kupitia mitandao ya kijamii tunatumia jina la Hans Decor au Hans Mlagizi, mitandao yote ya kijamii. Lakini pia kwa namba za simu ni 0768752017, anakuwa anatupata kwa kutumia namba za WhatsApp.
Yes, kwa faida zaidi unaweza ukataja namba za simu lakini pia chini ya skrini yetu hapo zinaonekana namba za simu. Ukipiga namba za simu hizo unakuwa umempata Bwana Hans na unapata huduma yake chapu haraka iwezekanavyo popote pale ulipo. Yes, ulikuwa nami Jabir Suleiman Saidi. Ndo mwisho wa kipindi chetu. Basi tu nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma nayo. Yes, karibu sana.
Shukrani sana.